Mchezo wetu dhidi ya AS FAR Rabat Morocco, nitasafiri kwenda Senegal kwa ajili ya kwenda kutembelea academies ambazo zipo Senegal. Wote mnajua Senegal sasa hivi ni mabingwa wa Afrika, lakini ni moja katika nchi ambayo inatengeneza vipaji vikubwa sana vya mpira katika umri mdogo kwenye ukanda wetu wa Afrika, na haijaja kwa bahati mbaya, wana a lot of academies in Dakar na maeneo mbalimbali ya Senegal. Kwa hiyo nitakwenda Senegal baada ya kutoka Morocco kwa ajili ya kwenda kutembelea hizo academies nyingi pale. Nitakuwa pale kwa siku 2 kwa ajili ya shughuli hiyo maalum, kwenda kujifunza na kuona wenzetu academy zao wamezifanyaje, zina investment ni kubwa kiasi gani, walianzia wapi, wamefika wapi sasa hivi, na methodologies kadha wanazotumia kwa ajili ya kutengeneza wachezaji.
Watu wa mikoani wanaulizia engineer, mnafika lini kwao?
Yeah, tumeanza Dar es Salaam na kama mnakumbuka tulianza Disemba. Kwa huu ndo mwezi wetu wa pili, Januari. Tuna idadi nzuri ya watoto ambao wameshaanza kujiunga na expansion inaendelea. Dhamira yetu ni kufanya Dar es Salaam na plan yetu ni kwamba tunavyokuwa na kile kituo kimoja ambacho kipo tayari sasa hivi pale Upanga, dhamira ni kufungua vituo vingine katika maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam, kwa sababu hata Dar es Salaam demand ni kubwa. Target ambayo tunaizungumzia ni watoto wadogo na most of them kama sio wote wanasoma. Kwa hiyo kuna logistics issue, kuna ratiba za shule. Kwa hiyo tunataka tu expand ili kutoa fursa kwa maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam watoto wao waweze kushiriki kwenye Yanga Soccer School, na wakiweza kushiriki kwenye Yanga Soccer School, tunapokwenda kwenye hatua ya pili ya kutoka kwenda mikoani itakuwa ni mwendelezo wake. Kwa hiyo tunataka tuicover territory ya Dar es Salaam kwanza, na kama nilivyosema, huu ni mwezi wetu wa pili na tumesign makubaliano na Sevilla club kutoka Spain ambayo na wenyewe pia muda mchache ujao wataanza kutuletea wataalam kwa ajili ya kufundisha methodology za kisasa za kufundisha watoto wadogo.